Ukiachana tamasha la Summer Jam ambalo huandaliwa na chombo kikubwa cha habari za burudani kutokea nchini Marekani Hot 97 na hufanyika kila mwaka New York, huku likiwajumuisha wasanii wengi wa hip hop. Kuna ile tamasha linaitwa Summer Jam Festival ambalo hufanyika Ulaya likiwajumuisha wasanii wengi wa maadhi ya muziki wa reggae, huku pia kukiwa kuna fusion za maadhi mengine ya kimuziki. Sasa kwa mwaka huu 2025 litafanyika Cologne huko German na tayari imekwisha kuachiwa phase za wasanii mbalimbali ambao watahusu katika mfululizo wa matamasha ambao hufanyika kwa siku tatu. Wasanii ambao toka mwanzo walikuwa wamekwisha kutangazwa kwamba watahusu walikuwa ni Davido, Vybz Kartel, Shenseea na majina mengine tu makubwa kimuziki nje ya Afrika, Jamaica na hata Ulaya. Lakini taarifa mpya ambayo imeweza kuthibitishwa ni kuwa msanii Burna Boy amechukua nafasi ya Davido baada ya msanii huyo kuelezwa kwamba amejiondoa kwenye tamasha hilo husika. Tamasha hili ambalo linafanyika mwezi unaofuata kuanzia tarehe 4 ya mwezi Julai, tarehe 5 ya mwezi Julai na tarehe 6 ya mwezi Julai. Imeelezwa kuwa Burna Boy amechukua nafasi ya Davido kwenye phase ya tatu, yani tarehe 6 ndio itakuwa ni phase ya mwisho ambapo Burna Boy atahusu kama headliner, akihusu na wasanii wengine kama Beenie Man, Morgan Heritage, Maxwell, General Kaos, Afro B, Motma, Kwame na wengine. So hii ndio phase ambayo Davido alipaswa kuhusu, na waandaaji wa tamasha la Summer Jam wameeleza kuwa Davido hatahusu kwenye hili tamasha, na hii ni kutokana na baadhi ya mambo kutokwenda sawa na ufahamu tu. Hili linakuwa ni tamasha jingine kubwa kwa msanii Davido kujiondosha baada ya lile ambalo alipaswa kuhusu na rapper 50 Cent na Mary J Blige kwenye uwanja wa Tottenham Hotspur huko London, Uingereza. Hii hapa ni SnS Management.